Mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa hiki ni kipengele chake cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti, ambapo utakuwa nami Jessica John nikikupitisha katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti ambayo yametufikia studioni kwa siku hii ya leo ya tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2023, ambapo magazeti hayo ni pamoja na Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, pamoja na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na sasa nianze katika kurasa za mbele ambapo ninaanza na gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kuu inasema majonzi na vilio, ambapo kwa undani utaipata katika ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema mageuzi yaibeba TANESCO. Kwa undani kabisa utaipata katika ukurasa wa 5. Habari nyingine inasema safari ya jasho na damu kusaka mitaala mipya. Kwa undani kabisa utaipata katika ukurasa wa 14 na 15. Na hapa kuna habari picha ikionyesha ndugu na jamaa wakiwa katika hali ya simanzi katika ufukwe wa Ziwa Victoria kwenye kijiji cha Mchingondo wilayani Bunda, wakingojea kuokolewa kwa watu 13 wakiwemo wanafunzi 11 wanaohofiwa kufariki dunia baada ya mitumbwi miwili iliyokuwa wakisafiria kupata dhoruba na kuzama katika ziwa hilo. Naam, na sasa huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi Tanzania katika siku hii ya leo. Na naliweka kando gazeti la Mwananchi Tanzania na sasa ninahamia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kuu inasema nusu ya madaktari wafeli mtihani wao. Kwa undani kabisa utaipata katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine inasema Kinana na Lissu wajibizana vikali. Kwa undani kabisa utaipata katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine inasema waziri aonya siasa kuingilia utendaji wa TANESCO. Kwa undani kabisa utaipata katika ukurasa wa 3. Na sasa naliweka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na hamia katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Na habari kuu inasema hazina yataja mambo matatu mageuzi mashirika kumradhi. Na habari hii kwa undani utaipata katika ukurasa wa 7. Na kuna habari nyingine pia inasema Kinana aonya wanaomtusi rais. Kwa undani kabisa utaipata katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine inasema Samia atoa pole kwa kifo cha Shehe Basale. Utaipata kwa undani katika ukurasa wa 7. Na hapa kuna habari picha ambayo inamuonyesha makamu wa rais Dr. Philip Mpango akimkabidhi zawadi za mfano wa mlango unaotengenezwa Zanzibar naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la fedha la kimataifa IMF Bwana Boli Boli baada ya kufanya mazungumzo naye Ikulu Dar es Salaam jana. Naam, huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo katika siku hii ya leo. Na sasa nalikamata gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, ambapo habari kuu inasema serikali yakaribisha uwekezaji mafuta na gesi Zanzibar. Kwa undani utaipata katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine inasema Hemedi apongeza uanzishwaji chuo cha ujasiriamali. Kwa undani utaipata katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine inasema ZSSF yapeleka Ikulu orodha ya taasisi zilizowasilisha michango. Kwa undani utaipata katika ukurasa wa 3. Naam, naliweka kando gazeti la Zanzibar Leo na nahamia katika gazeti la Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, ambapo hili ni mahususi kwa habari za michezo. Na habari kuu inasema kipa la Amerika linakuja, yakwepa mtego Afrika, yaweka mkwanja wa maana mezani. Na hii utaipata katika ukurasa wa 9. Na habari nyingine inasema Yanga pesa juu ya pesa. Na kuna habari nyingine inasema acha waje tuwaone, utaipata katika ukurasa wa 12. Naam, na gazeti hili la Mwanaspoti ndio linatuhitimishia kurasa za mbele za magazeti, na sasa tuhamie katika kurasa za nyuma ambapo tunaangazia habari za michezo na burudani, na naanza na gazeti hili hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, ambapo habari kuu inasema leo ndio leo. Na tunahamia katika gazeti la Zanzibar Leo ambapo habari inasema Mayele apewa jezi namba 9 Pyramid FC.
Na pata nakala yako ili ujue kwa undani kuhusiana na habari hii. Na pia kuna habari nyingine inasema KMKM yasajili wapya 6. Na habari nyingine pia inasema wiki ya Simba Day kuzinduliwa leo. Na sasa nahamia katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kuu inasema Mayele asema nitarudi tena Yanga. Na habari nyingine inasema Uganda ya ng'ara netball ya dunia, utaipata kwa undani katika ukurasa wa 22. Na sasa pia ninahamia tena katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari katika ukurasa wa nyuma inasema Mayele asema nitarudi Yanga. Na pia kuna habari nyingine hapa isemayo Robertinho apagawa na samba la nyota wake. Kwa undani utaipata katika ukurasa wa 22. Na naliweka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na nahamia katika gazeti la Mwananchi Tanzania, ambapo habari kuu inasema kipa aivurugia Simba ramani. Habari hii kwa undani utaipata katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine hapa inasema Nigeria yasonga Zambia yaambulia. Naam. Na gazeti hili la Mwananchi Tanzania ndio linatuhitimishia yasemavyo magazeti katika siku hii ya leo. Nikukumbushe tu magazeti ambayo nilikuwa nayo kwa siku ya leo hapa studioni ni pamoja na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo gwiji la habari, gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, pamoja na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na nakushukuru, asante na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Mimi ni Jessica John. Kwa heri.